Kijana aliyetoweka miaka 27 iliyopita akiwa na umri wa miaka 17 nchini Algeria amepatikana akiwa hai katika moja ya nyumba za majirani zake akiwa amefungiwa ndani ya zizi la kondoo na mwanaume mwenye umri wa miaka 61. Omar bin Omran alitoweka mwaka 1998 alipokuwa akielekea shule ya ufundi na kushikiliwa kama mtumwa na mtu ambaye aliishi peke yake na kufanya kazi kama mtumishi wa umma. Mashuhuda wameeleza kuwa mara nyingi mwanaume huyo alionekana akinunua chakula cha watu wawili. Mwanaume huyo amekamatwa na polisi baada ya ndugu yake kumwanika kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mzozo wao wa urithi, na ndipo taarifa zilipoifikia familia ya Omran na kufika nyumbani hapo kufanya ukaguzi. Ndipo walipomkuta kijana wao. Mwendesha mashtaka wa umma alipokea malalamiko dhidi ya mtu asiyejulikana akidai kuwa Omar bin Omran ambaye ametoweka kwa takriban miaka 30 yuko nyumbani kwa mmoja wa majirani zake ndani ya zizi la kondoo. Hayo yalikuwa maneno ya afisa mmoja wa mahakama. Unaweza kujiuliza, miaka 27 yote hii, kwa nini Omar hakuitafuta familia yake, labda kujaribu kupiga simu au namna yoyote ile? Sasa vyombo vya habari vya Algeria vimeripoti kwamba Omar amedai kuwa hakuweza kuomba msaada ndani ya miaka 27 kwa sababu ya ushirikina ambao mtu huyo aliyemteka alimtupia. Hapo utakubaliana na msemo wa wahenga kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Mimi naitwa Doreen na hii ni Swahili Times.